Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa katika Bwana, tunamshukuru Mungu aliyetupa neema ya kuamka asubuhi hii ya leo, ikiwa ni siku ya Jumatano. Mungu wetu ametupa nguvu, Mungu wetu ametuwezesha kuliona jua, sio kwa uwezo wetu, bali ni kwa uwezo wake pekee, kwa sababu wako wengi ambao walilala nao usiku, lakini asubuhi hii ya leo hawakuweza kuamka. Mimi na wewe tumempa nini Mungu? Bali ni kwa neema yake tu na kwa uwezo wake mtakatifu. Tunaendelea na vipindi vyetu vya sala hii ya asubuhi, leo ikiwa ni siku ya Jumatano, na mnenaji wako ni mimi Katekista Shadrack Matias Muya kutoka Kanisa Kuu la Mtakatifu Albano Upanga. Tutashirikiana neno la Mungu na maombi kwa ajili ya kutuongoza katika maisha yetu ya kimwili na ya kiroho pia. Tuombe. Bwana, tunalibariki jina lako na kulitukuza. Jina lako lihimidiwe kwa ajili ya neema zako nyingi na baraka zako utupazo sisi watoto wako. Tazama, ni asubuhi nyingine ambayo umetupa neema na baraka ya kuamka salama. Kama ulivyotupa neema hiyo, na sisi tunakwenda kulitafakari neno lako kupitia uongozi wa Roho wako Mtakatifu. Tunaomba uwe pamoja nasi Bwana, usituache, usitupungukie, bali useme na maisha yetu kwa utukufu wa jina lako. Amin. Neno letu la leo linatoka katika ile Zaburi ya 71 kuanzia aya ya kwanza hadi ile aya ya 3. Zaburi ya 71 aya ya kwanza hadi aya ya 3, na kichwa cha somo kinasema mkimbilie Bwana, mkimbilie Bwana. Neno la Mungu linasema, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Kwa haki yako uniponye, uniopoe. Unitegee sikio lako, uniokoe. Uwe kwangu mwamba wa makazi yangu. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Haya ni maneno ambayo anayazungumza mtumishi wa Mungu aliyekuwa ni mfalme katika mji wa Israeli anayeitwa Daudi. Na maneno haya anayazungumza kutoka ndani ya moyo wake, na inawezekana alijaribu naye kuwaangalia wanadamu namna wanavyoishi, namna wanavyompokea katika maisha yake, wanapokuwa na shida, namna wanavyompokea. Lakini kwa namna alivyowatazama, hakika akaona ya kwamba ni vyema kumkimbilia Bwana. Hatujui ya kwamba ni kwa nini ameyatamka maneno haya. Yamkini inawezekana Daudi kuna mazingira alipatwa na changamoto, akaamua kumkimbilia mwanadamu, alafu mwanadamu huyo akamkataa. Kuna mazingira yamkini alikutwa na shida, akaamua kumkimbilia mwanadamu aombe msaada, lakini huyo mwanadamu akamtolea nje, huyo mwanadamu akamkataa. Kwa hiyo anapoangalia hayo mazingira, anajiambia moyoni mwake, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Maana yake ni nini? Unapoacha kumkimbilia Bwana, kuna hali ya kuaibika lazima iinuke kwenye maisha yako. Kwa hiyo Daudi anapoiona hiyo hali, anapoona ya kwamba unapomkimbilia mwanadamu kuna aibu inaweza ikakupata. Unaweza ukamkimbilia mwanadamu alafu mwisho wa siku akaachilia aibu kwako, akaachilia mataabiko kwako, akaachilia kukosekana kwa amani kwako. Anaona ya kwamba ni vyema kumkimbilia Bwana, na anasema kwa haki yako uniponye, uniopoe, unitegee sikio lako, uniokoe. Kwa nini nimesema habari ya kumkimbilia Bwana asubuhi ya leo? Sisi kama wanadamu tunaishi katika ulimwengu huu, haimaanishi kwamba haitupasi kuwategemea na kupeleka kuomba msaada katika wanadamu kwa namna tofauti tofauti, kwa sababu hapa duniani tunaishi kwa kutegemeana. Lakini kuna mazingira ambayo lazima tumtazame Bwana, kwa sababu unapomwangalia mwanadamu unaishi naye leo, unaweza ukamweleza shida yako, alafu mwisho wa siku unategemea kupata amani kwake, lakini unakutana na hali ya matabiko na hali ya fedheha. Leo hii kuna watu ambao wamejeruhika mioyo yao kwa sababu ya kutoa siri za mioyo yao kwa wanadamu wenzao.
Kuna watu leo hii ndoa zao hazina amani kwa sababu walipopatwa na shida kwenye ndoa waliwakimbilia wanadamu na kuambia ninaomba unisaidie, alafu huyo mwanadamu akakugeuka. Kuna watu leo hii mioyo yao imejaa majeraha kwa sababu waliwaamini na kuwakimbilia wanadamu, na mwisho wa siku wamepata matokeo hasi, wamepata maumivu. Na Daudi anapoiona hiyo, anaona ni vyema kumkimbilia Bwana kuliko kuwakimbilia wanadamu. Ni vyema kumkimbilia Bwana kuliko kuwakimbilia wanadamu. Sambamba na neno hilo, ninalifananisha na ile Injili ya Luka Mtakatifu. Injili ya Luka Mtakatifu ile sura ya 14, ile sura ya 14 kuanzia aya ya 16, utaona habari za tajiri mmoja ambaye yeye ameandaa karamu yake. Anapoandaa karamu yake akawaalika matajiri wenzake waje karamuni. Maana yake moja kwa moja tumaini lake aliweka kwa wale matajiri. Akaona ya kwamba hao matajiri wanao uwezo wa kumheshimisha katika ile karamu yake. Akawakimbilia wanadamu wale, akawakimbilia matajiri wale ili waje wamheshimishe katika karamu yake. Lakini tunapoangalia mwisho wa karamu imefika, wale aliowaalika wanadamu wale wanatoa udhuru. Maana yake ni nini? Aibiko linainuka katikati ya maisha yake. Aliwakimbilia wanadamu, lakini aibiko linainuka katikati ya maisha yake. Leo hii kuna watu ambao tumeaibika kwa sababu ya kuwatumainia na kuwakimbilia wanadamu. Tumeaibika kwa sababu ya kuwaamini wanadamu. Kuna mtu leo hii ameaibika kwa wazazi wake, ameaibika kwenye ukoo wake kwa sababu tu alimwamini mvulana au msichana kwamba huyu nitakuwa pamoja naye kwenye mahusiano, mwisho wa siku katika safari amemwacha peke yake. Nini natamani kukuambia siku ya leo? Katika kila jambo unalolifanya, mshirikishe Mungu na kumkimbilia Bwana, kwa sababu kuna nyakati utahisi kuachwa na mwanadamu, lakini ukimkimbilia Mungu yeye atakukumbatia. Kuna nyakati utajihisi mpweke kwa sababu watu uliowaamini wamekuacha, lakini Mungu unapomkimbilia hawezi kukuacha kamwe. Na ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi wake, nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Katika shida nitakuwa pamoja nanyi, katika magumu nitakuwa pamoja nanyi, katika mema nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Mkimbilie Bwana, kwa sababu yeye hawezi kukuona unataabika kama mtoto wake, hawezi kukuona unapitia kwenye changamoto, hawezi kuruhusu aone ya kwamba unapitia kwenye changamoto akakuacha, hawezi kuruhusu aone ya kwamba unapitia kwenye mateso akakuacha. Mkimbilie Bwana ili usiaibike. Asubuhi ya leo mwambie Mungu, ninakukimbilia wewe nisiaibike. Yamkini kuna watu ambao uliwatumaini, kuna watu ambao uliwakimbilia, lakini leo umetaabika, umeaibika. Mwambie Bwana, ninakukimbilia wewe. Daudi anasema kwenye Zaburi ya 41 aya ya 9, msiri wangu tena niliyemtumaini, aliyekula chakula changu, amenigeuzia kisigino chake. Wanadamu tunaoishi nao sio wanadamu ambao tunaweza tukawaamini 100%, lakini Mungu wetu aliye hai tuna uwezo wa kumwamini 100%, kwa sababu hawezi kutuacha katika aibiko. Mungu akuletee faraja mahali ambapo uliaibika. Mungu akuletee nguvu mahali ambapo unajihisi ni dhaifu. Mungu akuletee afya mahali ambapo unajihisi huwezi. Mungu akufutie aibu yako mahali ambapo umehisi yuko mwanadamu amekuachilia, ameachilia aibu katikati ya maisha yako. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tumekukimbilia wewe, tusiaibike milele. Kwa haki yako utuponye. Baba, katika maisha yetu yamkini kuna watu wengi ambao tulijaribu kuwakimbilia, lakini mwisho wa siku wametuacha peke yetu, wametuacha tukiaibika, wametamani kuiona aibu yetu. Lakini leo tumejifunza habari ya kukukimbilia wewe Bwana, kama Daudi anavyosema, nimekukimbilia wewe Bwana. Licha ya ufalme aliyokuwa nao, licha ya mali alizokuwa nazo, Licha ya heshima aliyokuwa nayo, lakini bado alikukimbilia wewe, kwa sababu alijua ya kwamba anapokukimbilia wewe Bwana atapata heshima, atafutiwa aibu, atakuwa katika mazingira ya usalama. Baba, asubuhi ya leo ninamwombea mteule wako huyu ambaye alijaribu naye kuwategemea wanadamu, alijaribu kuwakimbilia wanadamu, lakini mwisho wa siku moyo wake ukajaa majeraha, moyo wake ukajaa fedheha, moyo wake ukaingia aibu kwa sababu ya kuwakimbilia wanadamu. Mungu mjalie asubuhi ya leo akukimbilie wewe, akutegemee wewe, akujue wewe, nawe Bwana kwa haki yako mponye. Nenda kamponye Bwana, kaponye huzuni zake, kaponye magonjwa yake, kaponye biashara yake ambayo inaanguka na kurudi nyuma, kaponye ndoa yake ambayo Bwana inarudi nyuma, kaponye maisha yake, kaponye familia yake, watoto wake ambao hawana mwelekeo wowote. Nenda Bwana kawaponye kwa haki yako Bwana, uwaponye. Nami ninaombea asubuhi ya leo kila anayetoka katika nyumba yake na kwenda kutafuta maisha ya Bwana kwa ajili ya afya yake, kwa ajili ya familia yake, Bwana nenda kamfanikishe, nenda kaondoe roho za mauti, nenda kaondoe roho za ajali, nenda kaondoe roho za hasara. Kila mpango wa adui ambao Bwana umesimama kwenye maisha yao, nenda kauondoe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nenda Bwana kawapiganie, nenda Bwana kawatunze, nenda Bwana kawainue, na neema yako na fadhili zako zikazidi kusimama katikati ya maisha yao. Na hatimaye Bwana, siku ya leo nawe Bwana uliyetujalia tuione siku hii salama, utulinde leo kwa uwezo wako mkuu, tusianguke katika dhambi wala tusiingie katika hatari yoyote, lakini matendo yetu yote yaongozwe na wewe, tuyatende siku zote yaliyo ya haki mbele yako, kwa Kristo Bwana wetu, amen. Mungu akubariki na ninakutakia siku iliyo njema. Amen.